Hili ni kosa ambalo wagonjwa wengi wa kisukari wanalifanya mara kwa mara, licha ya kuweza kutumia matibabu ya kusaidia kongosho kuweza kuzalisha insulin ya kuweza kuregulate kiwango cha sukari. Wagonjwa hawa wa ugonjwa wa kisukari wanalazimika tena kuweza kutumia insulin ya ziada kwa sababu mambo yafuatayo wanashindwa kuweza kuyazingatia wanapokuwa wanapata matibabu ya ugonjwa wa kisukari. Jambo la kwanza ambalo wanashindwa kuzingatia ni kushindwa kuzingatia swala la lishe. Kumbuka kwamba hauwezi ukapata matokeo yoyote endapo usipozingatia swala la lishe ukiwa unapata matibabu yako ya kisukari. Epuka kutumia vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha nafaka ambavyo vinaweza vikapelekea kiwango chako cha sukari kuweza kuongezeka na matibabu ya ugonjwa wa kisukari ikawa ni sawa na bure. Lakini pia wagonjwa wengi wa kisukari wanashindwa kuweza kupanga muda wa kuweza kufanya mazoezi. Kupanga muda wa kuweza kufanya mazoezi at least dakika 30 kwa siku inaweza ikawa na mchango mkubwa sana kukusaidia kuweza kutokomeza changamoto ya kisukari. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutokomeza changamoto ya kisukari, nimeweza kukuandalia program ambayo itakuwa ni ya matumizi ya virutubisho ambavyo vitakuwa ni ndani ya mwezi mmoja, lakini programu yangu itakuwa na usimamizi wa karibu sana kwa daktari wako atakayekuwa anakufuatilia mara kwa mara. Na mwisho pia kwa programu yangu itakuwa pia na usimamizi wa vyakula ambavyo anatakiwa kuweza kutumia. Kwa namna hiyo utaweza kutokomeza kabisa changamoto yako ya kisukari, na sukari kwenye maisha yako itabakia kwamba ni historia, uliwahi kupata ugonjwa wa kisukari. Inachotakiwa ni komenti neno program, lakini pia kama unahitaji kuweza kupata matibabu ya changamoto yako ya kisukari, usite kuchukua namba yangu kwenye profile, nipigie nami nitakuwa tayari kuweza kusaidia kutokomeza changamoto yako ya kisukari.